Naitwa Benson Mwanza, karibu sana katika neno la himizo na ambalo ni neno kuojia kila siku ya siku ndani ya kipindi cha Mavuno. Pia kupata hili neno kila wakati kwa starehe zako, subscribe kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza, na ndakuwa na shukuru zaidi. Moja kwa moja katika neno la himizo tulipate sasa hivi. Moja kwa moja msikilizaji, tuweze kupata neno la himizo jioni ya leo, na pale neno la himizo tuweze kusoma katika kitabu cha Mithali 4:18: bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Na unaposoma kile kifungu chote cha Mithali utaona inazungumzia watu waovu, na pale katika ule mstari ndio inasema bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Na msikilizaji, haya yote wenye haki ni walio ndani ya Kristo. Na jioni ya leo nataka kuzungumzia ushindi pekee upo ndani ya Yesu Kristo. Licha ya kwamba changamoto zipo, licha ya kwamba kumekuwa na msukosuko, licha ya kwamba kuna mizozo, lakini tambua hili kwamba kuna ushindi, na ushindi unapatikana pekee ndani ya Yesu Kristo. Na ndani ya Yesu Kristo tunayo maisha yasiyo na visiki, ukipenda vikwazo. Yaani tunashinda nyakati zote. Hakuna siku na ambapo utashindwa ukiwa ndani ya Yesu. Tuna maisha ya furaha nyakati zote, maisha ya ushindi juu ya misukosuko, changamoto na pia utawala juu ya hali zilizopo. Ukipenda kwa lugha ya Kiingereza inasema dominion over circumstance. Kama saizi vile kulivyo, corona imeinuliwa, COVID-19 imeinuliwa zaidi. Kando pale na kukwambia kwamba endelea kusanitize, endelea kufanya yote na ambayo umeagizwa kuyafanya, lakini utambue hili kwamba ni Yesu pekee ni kupitia tu ndani ya Yesu Kristo pekee na ambapo tutapata ushindi dhidi ya changamoto tunazokabiliana nazo. Hayo ndiyo maisha yetu ya kawaida ndani ya Kristo, ushindi. Lakini hii msikilizaji, haimaanishi kwamba Wakristo hawatakumbana changamoto, lakini inamaanisha licha ya ukubwa, urefu, uzito wa changamoto tunazokabiliana nazo kila siku, kuna tokeo moja tu ama matokeo moja tu, na hili tokeo ambalo ni ushindi. Yaani licha ya yote, licha ya kwamba umepitia magumu, jambo moja ukiwa ndani ya Kristo unastahili kutambua ni kwamba kuna ushindi. Ndiyo maana Yesu anasema duniani mnao dhiki, lakini msife moyo, maana tayari nimeshashinda na kuwapa ushindi. Kama Mkristo utapitia majaribu, mitihani na magumu ya maisha, lakini neno la Mungu linasema katika Warumi 8:37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Huyu aliyetupenda ni nani? Ni Yesu Kristo. Pia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 14 inasema hivi, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahala kwa kazi yetu, kwa sababu yeye anatusababisha tunapata ushindi kupitia Yesu Kristo. Msikilizaji, ushindi wetu ndani ya Kristo sio tu nyakati zingine, lakini ni kila wakati, pasi na kujali ushindi wa aina gani, eneo lipi tulikopatana na ushindi huo. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, hakikisho ni moja, ushindi utaupata kila wakati. Ndugu zanguni, fahamu kwamba changamoto na mizozo ya maisha inakuja ili wewe uinuliwe kutoka kiwango kimoja hadi kingine, na pale ndipo tunasema hii mitihani inakuja ili uweze kupata your promotion. Hivyo msikilizaji, hizo changamoto na mizozo ya maisha isikuofishe au kukudhalilisha. Don't be intimidated, kwani tayari umezishinda ndani ya Yesu Kristo. Unaposoma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi, nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliyo katika dunia. Mbona uofu? Ndani ya Kristo una maisha ya amani, nguvu na afya na ufanisi kunawiri, maisha ya utukufu na mamlaka. Ukiangalia Wakolosai wa kwanza 27 anatuambia ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi alivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Msikilizaji, huyu Yesu Kristo ndiye tumaini la utukufu wetu. Yesu Kristo ndiye mdhamini wa ushindi wako. Msikilizaji, maisha ya utukufu, jifunze kumtumainia na kumwamini na kulitii neno lake huyu Yesu Kristo, na ulifuate jinsi linakuagiza, huku pia ukiyafanyisha kazi hilo neno la Mungu katika maisha yako, na hapo ndipo utapata ushindi. Hautakuwa na lolote lile la kuhofia, la kuogopa, maana ndani ya Yesu Kristo tunapata ushindi. Kupata hili neno na zaidi kwa wakati wako kulisikiliza, enda pale kwenye YouTube, subscribe to channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati hili neno linapo liupload pale kwenye YouTube utakuwa unalipata. Subscribe kwa channel YouTube yangu Benson Mwanza na utakuwa unabarikiwa zaidi.